Jibu maswali kutoka Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Hadithi ya Toba ya Kalya. Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali. Alikuwa na kibarua kigumu. Angesema nini? Hata hivyo, lisilobudi hubidi. Maji alikwisha yavulia nguo, sharti ayaoge. Eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Fafanua umuhimu wa mhusika anayerejelewa katika dondoo, alama 6. Swali la pili, hadithi ya Pupa. Fafanua jinsi mbinu ya majazi imetumika katika kujenga vipengele vifuatavyo katika hadithi ya Pupa. 1. Wahusika, alama 5. Pili, maudhui, alama 5. Tuanze kwa swali la Toba ya Kalya. Muktadha wa dondoo. Haya ni maneno ya mwandishi, ukipenda msimulizi. Alikuwa anarejelea Bi Gathoni ama yule mtangazaji ama mwanahabari. Ilikuwa ni katika kituo cha runinga ya Kikwetu, yaani pale ukumbini, katika ukumbi wa mahojiano wa kituo cha runinga ya Kikwetu. Na ni wakati ambapo Siri alikuwa amefichua jinsi wazazi wake walitumia hila, wakamnyima Jack ufadhili wa masomo aliyokuwa ameshinda na wakampatia Siri nafasi hiyo. Swali la pili. Fafanua umuhimu wa mhusika anayerejelewa katika dondoo. Mhusika anayerejelewa hapa ni mtangazaji. Kwa hivyo ni vizuri utambue kwamba anayerejelewa hapa ni mtangazaji. Umuhimu wa mhusika huangaziwa kwa njia tofauti. Unaweza kuangalia amechimuza maudhui gani, unaweza kuangalia ni kwa namna gani ameendeleza ploti, unaweza kuangazia kama ameweza kuwatambua wahusika, kwa hivyo kutambulisha wahusika, vile vile kama amewakuza wahusika hao. Kwa hivyo unaangalia, je, kuna mhusika tuliweza kujua sifa zake kupitia kwa mhusika huyu? Vile vile unaangalia jinsi wanaendeleza dhamira ya mwandishi. Kwa hivyo tuangalie umuhimu wa mtangazaji ama huyu Bi Gathoni kwa msingi wa vipengele ambavyo nimevitaja. Mwanzo, mtangazaji ametumiwa kuendeleza ploti. Ni kupitia kwake tumeweza kujua jinsi Siri alienda Uchina na hata anavyoishi kule. Pili, huyu mtangazaji ametumiwa kuwakuza wahusika wengine. Kwa mfano, kupitia kwake tumejua Siri ni mzalendo. Hata alipoenda kule Uchina hakuacha Kiswahili, anakiendeleza na hata kuwafundisha wale wa China. Tatu, mtangazaji ametumiwa kuchimuza maudhui na amechimuza maudhui mengi tu. Kwa mfano, nafasi na umuhimu wa vyombo vya habari. Vyombo vya habari vimetumika kama uga wa kuleta maridhiano. Tuliona jinsi aliweza kuwaleta pamoja Siri, Jack na wazazi wa Siri. Vile vile anatumiwa kuendeleza maudhui ya uzalendo. Tunaona kwamba ana makala ya Nyumbani ni Nyumbani na bila shaka anaendeleza uzalendo kupitia kipindi kile. Tatu, tunaona anaendeleza maudhui ya teknolojia. Skype kwa mfano imetumiwa katika mahojiano ya Jack, Siri na wazazi wa Siri. Pia tunaona kuna matumizi ya Facebook na Twitter. Eti Siri huwa anatumia teknolojia ile katika kuchangia masuala ya kijamii. Tunaona pia maudhui ya ulaghai yakijitokeza waziwazi. Kwa mfano, Siri anafichua jinsi wazazi wake walimlaghai Jack kupitia kipindi cha Bi Gathoni. Maudhui ya dhuluma pia yamejitokeza. Tunaona jinsi mayatima hudhulumiwa. Bi Mshewa kwa mfano Alimdhulumu sana Jack. Maudhui ya majuto yamejitokeza kupitia kipindi hiki cha Bi Gatoni. Kwa mfano tunaona Bi Mshewa akijuta sana kwa sababu ya kumhini Jack. Bi Gatoni pia anaendeleza maudhui ya toba ama ule umuhimu wa toba. Tunaona Siri aliamua kutumia kituo chake kutubu na ni wazi kuwa anapata liwazo baada ya kutubu. Kwa hivyo Bi Gatoni ametumiwa kusisitiza umuhimu wa toba. Vilevile Bi Gatoni ametumiwa kuleta maridhiano baina ya Jack na wazazi wa Siri kupitia hiki kipindi cha Nyumbani ni Nyumbani. Swali la pili kutoka hadithi ya Pupa. Fafanua jinsi mbinu ya majazi imetumika katika kujenga vipengele vifuatavyo katika hadithi ya Pupa, moja ikiwa ni wahusika na pili ni maudhui. Majazi ni mbinu ambayo mwandishi hutumia kuwapatia wahusika majina ambayo huwa na sifa zinazooana na vitendo au sifa zao, na hata inaweza kuwa ni jina la mahali. Katika hadithi ya Pupa majazi yametumika. Kwa mfano tuna jina Mwakuona. Mhusika mkuu anaitwa Mwakuona. Hili ni jina la kimajazi linatokana na kitendo ona. Mwakuona ameona mengi tangu azaliwe. Umaskini wa kwao, mahitaji mengi nyumbani, amekutana na Bi Mtego aliyemlaghai, akaenda kule sehemu za kutayarishwa, baadaye akaingia Chengawis. Ameona mengi hata wakati alipokuwa akitoroka. Pili tuna Bi Mtego. Huyu mama naye alikuwa akifanya kazi ya kuwatega wasichana wadogo wa shule na kuwashawishi kihila, anawaingiza kwenye uzinzi. Tuna Mashaka, msichana aliyekuwa rafiki wa Mwakuona, walikutana Danguroni kule Chengawis, na hata naye alipatwa na changamoto nyingi kama za Mwakuona, kwa hivyo maisha yake pia yalijaa mashaka. Tuna Bwana Mtondo, mzazi wa Mwakuona. Mtondo huashiria matumaini ya baadaye, na tunaambiwa hawa walikuwa na watoto wengi kwa sababu walikuwa na imani kuwa iwapo mtoto mmoja tu atabahatika, basi angekuja kuwasaidia wenzake Mtondo, yani baadaye. Tuna mtaa wa Mwinamo, na hili ni jina la mtaa ambamo Mwakuona alizaliwa. Huu ulikuwa ni mtaa duni, tunaambiwa nyumba zote zimeinamiana, mabati makukuu, nyumba zimejengwa kwa karatasi na mahema. Kwa hivyo huu ni mtaa kweli ambao ulikuwa umeinama, ndio maana unaitwa mtaa wa Mwinamo. Tuna Chengawis. Chengawis ni danguro, na hapa uovu wa ufuska ulikuwa ukiendelezwa. Tunaona kwamba wanaume walienda pale kutafuta wanawake. Kwa hivyo hapa kuna njia na nia zisizo wazi. Majazi pia yanaendeleza maudhui. Kwa mfano mtaa wa Mwinamo unaendeleza maudhui ya umaskini. Tunaona pia Chengawes ni mahali ambapo panaendeleza maudhui ya uzinzi, njia ambazo hazikuwa za wazi. Tunaona Bwana Mtondo akiendeleza maudhui ya matumaini. Alikuwa na imani kwamba mtoto mmoja anaweza kubahatika awasaidie wenzake baadaye ama kesho. Tunaona Mashaka na Mwakuona wanaendeleza maudhui ya changamoto zinazowakabili vijana maskini wa kike. Wote wamepitia mashaka mengi, matatizo mengi. Bi Mtego anaendeleza maudhui ya ulaghai. Tunaona akiwekea Mwakuona mtego na kumnasa. Asante sana kwa kutazama. Naomba wasambazie marafiki pia wasikose uhondo. Na kama huja subscribe, tafadhali subscribe ili ninapopakia video nyingine usiachwe nyuma.